Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuhura Kopa. Hapa naona kuna video hapa imeweza kupostiwa. Diamond sijui alikuwa anafanya nini, lakini naona yupo katika shughuli zake za kila siku, na hapa nadhani yuko nyumbani kwake pale. Unaona, sasa hii video bwana imeleta gumzo kidogo baada ya watu kuona Zuchu alivyokuwa akifanya kipindi Diamond Platnumz yuko busy kufanya kazi ambayo anaifanya. So watu design kama wameamua kumsakama sana Zuchu, na kila mmoja anazungumza lake kuhusiana na Zuchu. Tunafahamu Zuchu ni moja kati ya watu ambao sasa hivi kiukweli wanaongelewa sana, hasa katika hii skendo ya yeye kutoka na bosi wake Diamond Platnumz. Watu wameweka sana mdomoni hiyo kitu, na Zuchu basi wanakuwa wanamfuatilia kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Tuangalie jamani hiyo video, alafu tuangalie watu wanasema nini bwana kuhusiana na matendo ya Zuchu, mbwembwe za Zuchu, uchokozi wa Zuchu, muonekano pamoja na mikao za Zuchu kipindi ipo karibu hapa na Diamond Platnumz. Tuangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema jamani, hivi mmeona nini kwenye hii video? Mmeona nini kwenye hii video? Huyu akaja akasema kwamba nimeangalia zaidi ya mara tatu ndio nikaona hiyo suruali ya Mondi. Anasema kwamba nimeangalia zaidi ya mara tatu ndo nikaona hiyo suruali ya Mondi. Sasa ama ni tight kwamba hiyo suruali ya Mondi ama ni tight ya Zuchu. Anasema hiyo suruali ya Mondi ama ni tight ya Zuchu. Huyo mwingine akaja akasema Diamond tulia kwa Zuchu maskini ni mnyenyekevu, maana mademu wenye pesa sio level zako, maana unataka kuabudiwa. Kwamba Diamond bwana anataka kuabudiwa, anataka kunyenyekewa, anataka kuheshimiwa. Kwa mademu wenye pesa si level yake. Si level yake, au sio? Na ndo kwa hivyo siku zote actually, mwanamke aliyesoma sana, mwanamke mwenye pesa nyingi pamoja na mwanamke mjanja, hao wanawake hao kuangalia kwa jicho la tatu kwa wewe ambaye bado hujaoa na kuibia siri kama mwanaume mwenzako ambaye tayari niko kwenye ndoa, najua matunda ya ndoa, najua thamani, najua faida na hasara za ndoa. Kwa hao makundi matatu hayo kuwa nao makini. Jokes jamani. Lakini watu wanasemaga hivyo, watu wanasemaga hivyo. Wanawake waliosoma sana, mwenye PhD, mwenye manini, mjuaji, mwanamke mjuaji sana, yani kila kitu anavunga na kijua katika hii dunia, lakini vile vile mwanamke mwenye pesa nyingi sana. Kiukweli haya makundi hayo watu wanaogopa na kuona kwamba ni makundi fulani hivi ambao ukioa kiukweli utateseka. Lakini sometimes sio kweli, sababu kuna wanawake wengi wenye pesa wametulia. Wanawake wengi wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wameolewa na wametulia kwenye ndoa zao. Kwa hiyo inategemeana tu na treatment ambazo labda atakuwa anapatiwa na mume wake, lakini vile vile yeye mwenyewe pia binafsi amelelewaje nyumbani kwao. Hata kipindi hajapata hizo pesa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba yupo na msanii wake akiendelea kumbrandi in Romy Jons voice. Kwa sababu kwamba hii ni Tanzanian. Kwamba hii ni Tanzanian, never disappoint. Ana maana gani huyu? Hii ni Tanzanian. Mwingine sasa kwamba kweli mitandao ni kutoana akili. Yaani naulizwa eti nimeona nini mimi? Du. Mwingine sasa kwamba sijaelewa hapo, wacha nisubiri nisome comment za wahuni. Mwingine sasa kwamba kama ni Zuchu namuona.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona nimemuona Harmonize anapiga kasongo mixer mudende. Huyu mwingine akasema kwamba mimi kitu ambacho nimekiona ni kwamba wako wanaseti maroboti ili aweze kufanya namna video yao iweze kwenda viral zaidi. Huyu mwingine akasema kwamba sijui watu mpoje jamani. Kwa sababu kwamba nimeangalia zaidi ya mara tatu ndio nikaona hii suruali ya Mondi ni suruali ama ni tight ya Zuchu. Mwingine sasa kwamba hawa watu kiukweli siku zinavyozidi kwenda wanazidi kudatiana sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba we nawe mnoko tu. Hapo Mondi yuko zake na mambo yake, sema Kazuchu kasumbufu, kanataka kuchungulia, kanarudi, kanachungulia, kanarudi. Kwa sababu kwamba mme wa Zuchu akiangalia mchumari anavovuta mibangi yake Konde Gang. Aise. Se. Hivi Harmonize akiamua kuwachukulia hatua hao wanaosema Harmonize sijui anavuta mibangi sijui nini nini. Akiamua kuwachukulia hatua jamani, si mnakufa nyie, mnaozea jela. Harmonize ana hela atawafunga wote. Umeingia sasa kwamba inaonekana anachokifanya kuna magumashi fulani hivi, ndio maana hawa waliopo nyuma wanatazamana kama alama wanatazamana kama alama za mshangao fulani hivi. Kwa sababu kwamba mimi nimemuona Zuchu tu akiwa pamoja na mpenzi wake. Kwa sababu kwamba nimemuona Zuchu, ila Mondi hataki kumjali Zuchu usumbufu wake, yuko busy na mambo yake. Sasa jamani, mimi naomba niulize, kwa sababu kwa hivi yani Diamond kwenye kila issue ambayo anakuwa anifanya Zuchu lazima awepo, au sio? Makubwa na yenyewe haya. Yaani Diamond popote atakapokuwa Zuchu lazima awepo pembeni yake. Na basi kama ni branding Zuchu kaipata. Kama ni kubrandiwa tu Zuchu kapewa kipaumbele. Ndio maana hata Diamond Platnumz alisema kwamba hakuna msanii ambaye tuliwahi kumbrandi kama ambavyo tunambrandi Zuchu, na atakaye kuja pia tutambrandi kwa ukubwa zaidi kuliko ambavyo tulimbrandi Zuchu. Kwa sababu kwamba leta mambo, leta mambo, mwanamke mjengoni watapata tabu sana watu wa vichochoroni. Haya bwana, kina Hamisa Mobetto au sio? Mjinga wewe, leta mafumbo fumbo tu hapa. Eti leta mambo wanawake mwanamke mjengoni watapata tabu sana wala wa vichochoroni. Sina ndiye Hamisa Mobetto si ndo anasemaga kwamba yeye alikuwa anaishia niko hapa kwenye gari na kupitia hapo. Ongea sasa kwamba tumekuona wewe mbea wake, tumekuona wewe mbea wake, okay. Kwa sababu kwamba Simba yuko na viatu wengine wanapekua. Kwa sababu kwamba mimi sielewi kwani huyu Zuchu haitakiwi kufanyana na Diamond. Sasa kwamba anasemaje huyu? Ndo anatafuta namna ya kuboost views YouTube, kumbe ndo hapo anafanyia udanganyifu wake. Mwingine sasa kwamba yupo na msanii wake, kwa sababu kwamba ukiwa na hera na ni maarufu huvui viatu. Of course. Mwana Diamond hapo. Watu wengine wanasema kwamba wote wengine wote wanaonekana hawana viatu, lakini Mondi yeye kavivaa. Au sio? Haya bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.